Karibuni ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi. Kwa majina naitwa Teonas Levocatus Kinyonto, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi. Leo kama Chama cha Mapinduzi tumeona tuwaiteni, yako mambo mbalimbali ambayo tunataka tubalishe umma wa wananchi wa mkoa wa Katavi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwanza kuwashukuru wana CCM kwa namna moja ama nyingine walivyojitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ambalo ni hatua mojawapo ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu, mwaka 2024. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mabalozi ngazi ya mashina, viongozi wa matawi, kata zote, wilaya, kwa ushiriki wao mzuri wa kutoa hamasa ya kutosha kwa wananchi wenzetu ndani ya mkoa wa Katavi, hususan maeneo yote ambayo uchaguzi huu unakwenda kufanywa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, utaratibu na mipango ambayo kimsingi imeelekezwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Hamasa imekuwa ni kubwa, wananchi wameitikia na wamejitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Hiyo ni sehemu pia na sisi kama Chama cha Mapinduzi lazima tujipongeze kwa sababu hamasa sisi tumeshiriki kwa 100%, na jukumu ambalo liko mbele yetu pia ni kuhakikisha tunatoa hamasa hiyo hiyo kama tulivyotoa kwenye kujiandikisha kwenye daftari la mkazi, wana CCM wote kujitokeza kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu, mwaka 2024, ambao ndio itakuwa siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi chini ya mwenyekiti wetu Comrade Idi Hassan Kimanta kuwashukuru wana CCM, viongozi, wapenzi, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi kwa utulivu ambao wameuonyesha kipindi chote cha mchakato. Kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, tulikuwa na kura za maoni ambazo zilifanyika kwenye mitaa yote, kwa maana kwenye matawi, lakini pia kwenye vitongoji vyote. Uchaguzi ulifanyika kura za maoni, matokeo yalitangazwa, lakini baada ya kura za maoni, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 linatutaka Chama cha Mapinduzi kuendelea kufanya michakato mbalimbali ya mapendekezo, ya uchujaji na hatimaye uteuzi wa wagombea kwenda kugombea nafasi hizi za wenye viti wa mitaa, vitongoji pamoja na vijiji pamoja na wajumbe wa maeneo husika. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana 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 kwa dhati wana CCM kwa utulivu ambao wameuonyesha katika kipindi chote hiki cha mchakato. Lakini baada pia ya uteuzi, viongozi hawa wana CCM hawa wamekuwa na mapenzi na wameonyesha ukomavu wa hali ya juu, kwa sababu kama mnavyojua uchaguzi wowote lazima kutakuwa na makundi yanaweza kujitokeza kwa sababu ni sehemu ya mchakato. Lakini baada ya uteuzi wana CCM wamekuwa watulivu na wameishi ahadi ya 9 ya mwana CCM inayosema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana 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 wana CCM kwa kuonyesha ukomavu huo na uimara. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi ni kikongwe, Chama cha Mapinduzi kina demokrasia isiyotiliwa mashaka ndani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kwa namna moja ama nyingine tumekuwa ni viongozi, kwa maana Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinara kuhakikisha kwamba kinaonyesha demokrasia na vyama vingine wao wafuate ama watuige, kwa sababu ndio chama kikubwa, lakini ndio chama tawala na ni chama kiongozi. Nichukue nafasi hii kutoa taarifa rasmi kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kusimamisha wagombea mitaa yote 43 kwenye mkoa wetu wa Katavi, special manispaa ya Mpanda. Lakini pia katika vijiji vyote 130 Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea kwenye nafasi ya wenyeviti pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji katika maeneo yote kwenye mkoa wetu wa Katavi na hususan vijiji ambavyo vinafanya uchaguzi. Lakini katika vitongoji vyote 262 Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea katika vitongoji vyote kwenye nafasi ya wenyeviti. Nasema katika vijiji na vitongoji vinaofanya uchaguzi kwa sababu yako maeneo ambayo kwa mujibu wa taratibu hayafanyi uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kusimamisha wagombea katika maeneo yote. Lakini pia niseme mchakato huu umedhihirisha dhahiri ukomavu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia umadhubuti na nia ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika dola katika chaguzi zote, chaguzi huo wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tofauti na vyama vingine vyote vya upinzani. Kama mnavyojua na nyinyi ni mashahidi, Chama cha Mapinduzi mchakato wa kura za maoni umekuwa ni wa huru, umekuwa ni wa wazi. Imeonyesha ni namna gani viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanapatikana. Hakuna chama chochote cha upinzani, hakuna chama chochote mbali na CCM kwa maana vyama vya kisiasa imeonyesha mchakato wa upatikanaji wa wagombea wao kwenye uchaguzi huu. Na hiyo ndo tofauti kwamba sisi Chama cha Mapinduzi hatuokoti viongozi. Chama cha Mapinduzi hakipewi viongozi na watu kwa maslahi yao. Chama cha Mapinduzi kina kapu kubwa la viongozi, na sisi ni jukumu letu kila siku kama Chama cha Mapinduzi kuendelea kuandaa viongozi kila kukicha wa chama na wa serikali. Hiyo ndio dhamira na malengo ya Chama cha Mapinduzi, kwamba kila siku sisi tuna jukumu la kuendelea kuandaa wanachama, kuendelea kuandaa makada kwa ajili ya kutumika kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maslahi mapana ya wananchi ambao tunakwenda kuwaongoza. Mmeshuhudia kura za maoni, lakini mbali na kura za maoni, vyama vya upinzani tofauti na sisi, wao wanakuwa wanasubiria tu kwamba wasubirie Chama cha Mapinduzi wagombea wake wapatikane baada ya uteuzi. Wanategemea kwamba chama kinaweza kapasuka and then wao ndo wapate wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Hiyo hali haipo, na Chama cha Mapinduzi kipo imara, na Chama cha Mapinduzi kila siku kinaendelea kuwajenga wana CCM wake kiimani, kiitikadi, kisera, kiahadi, kuhakikisha kwamba wanakuwa ni wanachama waaminifu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hakuna mwanachama yoyote kwenye mkoa wetu wa Katavi ambaye hajaridhika na maamuzi ya vikao mpaka sasa. Niwatoe shaka wana CCM wote mkoa wetu wa Katavi, makada, wakereketwa, wapenzi, watu wenye nia njema na Chama cha Mapinduzi, nitoe taarifa rasmi kwamba hakuna mwanachama yoyote, hakuna mgombea yoyote kwenye kura za maoni ambaye hajakubali uteuzi ambao umefanywa na vikao halali vya kikatiba, vya kikanuni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ziko taarifa kutoka kwa vyama rafiki wapinzani kutaka kuhujumu uchaguzi, kutaka kufanya vurugu kwa ajili ya uchaguzi huu. Niwaambieni, Chama cha Mapinduzi hakitamvumilia mtu yoyote ambaye kwa nia yake, kwa nia ya chama chake anataka achezee amani na utulivu, usalama wa mkoa wetu wa Katavi. Chama cha Mapinduzi hakitamvumilia mtu wa design hiyo. Lakini baada ya kufanya uteuzi, lakini tumekwenda kuchukua fomu kwa maana za serikali, niwahakikishie viongozi wetu wote ambao tuliwateua tayari wameshachukua fomu na zimesharudishwa. Sasa kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, tunakwenda kwenye ratiba ya mapingamizi baada ya uteuzi kufanyika kwa mujibu wa taratibu za kanuni za uchaguzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama chama cha kisiasa, tunazo taarifa kwamba yako maeneo mengi na ambayo pia yanazidi kututofautisha sisi na vyama vya upinzani kwamba hiki ni chama kikubwa, chama kikongwe. Yako maeneo mengi ambayo wenzetu hawa hawajasimamisha wagombea kwenye mitaa, kwenye vijiji, lakini pia kwenye vitongoji pamoja na wajumbe wao.
Unaona kwamba hii ni dalili tosha ya Chama cha Mapinduzi kukubalika na wananchi, kukubalika na wana CCM wapenzi wakereketwa kwenye mkoa wetu wa Katavi, na ni ishara njema kwa Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama kinachokubalika na bila shaka wananchi watakiunga mkono kuhakikisha kwamba kinaendelea kushinda na kinaendelea kuongoza kwa maslahi yao wananchi. Lakini niwaambieni ndugu waandishi wa habari kwamba yako maeneo tumepata taarifa na sisi ni wananchi tunaishi kwenye maeneo husika kwamba vyama vya upinzani vimesimamisha wagombea ambao hawana sifa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Wako wagombea ambao wamesimamishwa lakini si wakazi wa maeneo husika. Wako wagombea ambao wamesimamishwa lakini si hawakujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Kwa hiyo moja kwa moja automatically wanakuwa hawana sifa za wao kuwa wagombea. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi zote, wilaya, mkoa, kata, matawi mpaka mashina kwa mabalozi wetu, tumejiandaa kuweka mapingamizi kwa wagombea wote ambao wamesimamishwa ambao hawana sifa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, utaratibu ambao tumeelekezwa. Na wote sisi tuliitwa kwenda kupata semina elekezi, lakini kupata mafunzo kwamba namna gani tuendeshe uchaguzi huu na uwe wa uhuru na haki. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kuweka mapingamizi baada ya kufanyika uteuzi kuanzia tarehe 8, tarehe 9 kwa mujibu wa ratiba, na tunaomba haki itendeke kwa mujibu wa taratibu, kanuni ambazo sisi tumejiwekea kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Lakini niwaambieni ndugu waandishi wa habari, sisi Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kushinda. Nia ya kushinda tunayo na utayari wa kushinda tunao na sababu za kushinda tunazo, na wananchi wa mkoa wa Katavi wanatambua hilo. Sababu ya kwanza ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa imefanyika, miradi mingi imeletwa kwenye sekta ya afya, sekta za maji, nishati ya umeme na maeneo mengine. Ni wazi kwamba wananchi watatuunga mkono kutokana na mambo mazuri ambayo yamefanywa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sababu ya pili, sisi Chama cha Mapinduzi ndio chama kilichofanikiwa kusimamisha wagombea maeneo yote, mitaa yote, vijiji vyote, vitongoji vyote na wajumbe wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wa serikali kwa maana ya halmashauri kuu ya vijiji. Lakini si kusimamisha tu, tumechakata vya kutosha, tumesikiliza maoni yao kupitia kura za maoni, kwa sababu wajumbe wetu wa kura za maoni ndio wananchi wanaoishi katika maeneo husika. Kwa hiyo tumeteua viongozi ambao moja kwa moja wanaakisi matarajio ya wananchi katika maeneo husika. Lakini sambamba na hilo pia tumeteua viongozi kutokana na hali na wakati ambao tuko nao. Ni imani yetu wananchi wataunga mikono wateuzi wote, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi ambao Chama cha Mapinduzi kimeona kiwalete kwa wakati huu kwenye uchaguzi huu kwa ajili ya kuwahudumia wao, si kwa maslahi yao. Kwa hiyo sisi kama chama tumezingatia hilo na tumewaletea viongozi ambao jamii na wananchi wanawataka. Lakini sababu ya tatu ni uimara sasa wa chama chetu, uzoefu wa chama chetu kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sisi ni wazoefu. Sisi Chama cha Mapinduzi ni wakongwe. Lakini pia ukiangalia machinery zetu zote, sisi Chama cha Mapinduzi kipo kuanzia chini kwa wanachama, kuanzia kwenye vitongoji, kuanzia kwenye matawi, kuja kwenye kata, kuja kwenye wilaya, mpaka mkoa, mpaka taifa, kwa mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama kipo imara. Chama na jumuiya zake Tuna imani kwamba kwa uimara lakini pia kimfumo wa Chama cha Mapinduzi tunakwenda kufanya kazi kubwa ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Na hapa sisi waga tuna kauli yetu kwamba chama kwanza. Na nichukue nafasi hii kuwaomba wana CCM, viongozi wote ngazi zote, kuhakikisha kwamba wanajitoa kwa hali na mali kukipigania Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo pia ni kuwaomba kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa hamasa ya kutosha kwa wana CCM na wananchi kuhakikisha kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 wanajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka kwa maslahi ya wananchi wetu. Tumesikia kauli mbalimbali za viongozi wa vyama vya upinzani. Sisi Chama cha Mapinduzi tuko imara sana, Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Katavi na wilaya zetu zote pamoja na makata na matawi, tumejipanga kushiriki uchaguzi huu kikamilifu. Na nitoe rai kwa vyama vya upinzani kufanya siasa za kistaarabu, kufanya siasa tukiwa tunakumbuka kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Pamoja na mambo mengine yote, lazima tulinde amani, usalama na maendeleo ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini nichukue nafasi hii pia niwahabarishe umma wa wananchi wa mkoa wa Katavi. Sisi Chama cha Mapinduzi, vipaumbele vyetu kwa wananchi ni maendeleo, lakini amani, usalama kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na bado narejelea kwamba Chama cha Mapinduzi hakitakuwa tayari kuona kuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani ndani ya mkoa wetu huu wa Katavi. Kwa hiyo nitoe rai kwa vyama vya upinzani, tushiriki uchaguzi huu kwa hoja. Wao wanajinasibu, basi tuache wananchi wafanye maamuzi. Tushiriki kwenye kampeni, na nichukue nafasi hii kuwaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kitafanya kampeni za kistaarabu, za kiungwana, za kikomavu, kuhakikisha kwamba tunaziishi 4R za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaendelea kuzingatia misingi ya kuanzishwa kwa chama chetu ambacho kinaamini binadamu wote ni sawa. Mwisho, naendelea kutoa rai na kuwaomba wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote, kuhakikisha kwa nafasi zao tunahamasisha wana CCM tarehe 27 kwenda kupiga kura. Sambamba na hilo, tuhamasishe wananchi wenzetu kuhakikisha kwamba tarehe 27 wanajitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi ambao wanawataka, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumewaletea viongozi ambao wananchi wanawataka, na nina imani kwamba watatunga mkono tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu, mwaka 2024. Imani, maelekezo, lakini pia misingi ya kikatiba ya Chama cha Mapinduzi. Vijana ndio jeshi kubwa. Vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi wana nafasi kubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi kwa mujibu wa sensa ni vijana. Na vijana sisi Chama cha Mapinduzi wako wa kutosha, ambao kila kukicha tunaendelea kuandaa kimafunzo, tunaendelea kuandaa kiimani, tunaendelea kuandaa kiitikadi, kisera za Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwajenga wawe vijana, lakini pia wawe viongozi wa leo wa chama na wa serikali. Lakini walioenguliwa, chama hiki chama kinaongozwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo mwaka 2022. Lakini ziko kanuni pia.
Chama kina jicho. Chama kina utaratibu wa kuwapata viongozi. Kuongoza kura za maoni sio kuteuliwa. Baada ya kura za maoni, ndio maana sisi tulielekeza maeneo yote kwamba baada ya kura za maoni kusiwe na sherehe yoyote, kusiwe kuna jambo, kwa sababu ni sehemu tu mojawapo ya mchakato wa kuwapata viongozi. Kuisha kwa kura za maoni kuna ruhusu mchakato mwingine kuendelea ama kuanza, ambao ni wa uchujaji, mapendekezo mpaka uteuzi. Ni watoe shaka wana CCM kwamba tayari ni maeneo machache ambao lazima tukiri kama Chama cha Mapinduzi, kwa maslahi mapana ya wananchi tumefanya uteuzi kumteua mtu wa tatu baadaye aliongoza kura za maoni, lakini kumteua mtu wa pili ambaye hakuongoza kura za maoni. Lakini tumefanya kwa maslahi mapana ya wananchi wenzetu, lakini pia tukizingatia matakwa na mahitaji ya wakati na wananchi katika maeneo ambapo viongozi wetu hawa wanatoka. Niwaombe na kwa dhati niseme kwamba chama hiki kina utaratibu. Baada ya uteuzi kufanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kufanya vikao vya ndani, na sasa hizi jukumu tulilonalo ni kuhakikisha tunakwenda kushinda kwenye uchaguzi huu wa tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo yako mambo mengine lazima niseme, niwashirikisheni waandishi wa habari, ni ya ndani ya chama na tayari na nyie pia ni mashuhuda. Sasa hivi hali ni shwari, ni maeneo machache ambayo kuitokezo maamuzi na vikao lazima viheshimike. Wamefanya kwa maslahi mapana ya chama na wananchi tunaowaongoza. Lakini pia sisi Chama cha Mapinduzi, ndugu mwandishi, tumeendelea kuwajenga wanachama wetu kutanguliza maslahi ya wananchi kwanza, sio maslahi yao binafsi. Na hili linadhihirishwa dhahiri kwamba kwa maeneo ambayo Chama cha Mapinduzi kimeona huyu anafaa baadaye ya huyu aliongoza kura za maoni, viongozi wale wamepokea, kwa sababu ndio misingi, lakini pia ndio utaratibu wa kikatiba na kikanuni kwamba baada ya kura za maoni huko mchakato mwingine. Kwa hiyo nikutoe shaka na niwatoe shaka wana CCM kwamba chama kipo imara na tuko tayari kwa ajili ya kampeni na tuko tayari pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tunakwenda kupiga kura kwa wingi na hatimaye Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuongoza serikali. Asante.